E bwana, tumetoka kukuletea story ambayo ilikuwa inamhusu Gigy Money, mrembo ambaye kwa sasa hivi anaonekana kutikisa mitandao ya kijamii baada ya kuposti picha ambazo kwa namna moja au nyingine zilizua gumzo mitandaoni, au sio?
Sana wakaanza kusema wewe vipi, mbona kama vile huna wazazi, watu wanatukana vitu kama vile, umeona?
Ya, sasa kitu kikubwa ambacho kwa sasa hivi bwana kimeendelea tena kwenye mitandao ya kijamii ni kutoka kwa mrembo ambaye alikuwa ni video vixen kwenye wimbo wa Bedroom wa Harmonize, au sio?
Yeah, kabisa.
So huyu mrembo na yeye ameweza kuibua gumzo. Unajua huyu mrembo ambaye ni Nicole, ukipita hata kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha nyingi ambazo utazikuta anaziposti kule ni picha ambazo kidogo ni za kuvumilia. Kwa wale watoto ambao wana umri wa miaka 18 nadhani hizi picha si za kuona, au sio?
Hauruhusiwi.
Hauruhusiwi kabisa.
Yeah, hauruhusiwi kuangalia.
Yani ni hatari.
Yani ni hatari kwa afya na kwa akili.
Ni hatari kwa afya na kwa akili pia.
Yani kwa wanafunzi wote hata kama uko chuo, yani hauruhusiwi kuangalia picha za hivi, maana hautasoma. Yeah.
Kwamba kwa mwanafunzi yote hata kama uko hata kama uko chuo.
Mtu hata anaitwa mwanafunzi haruhusiwi, hata kama upo chuo kikuu, hata kama unapiga masters, kwa hiyo wewe ni mwanafunzi, hairuhusiwi kuangalia picha za hivi za Nicole. Kwa hiyo hizi ni posti ambazo zinatisha sana.
Ni posti ambazo zinatisha kinoma.
Ya, zitasababisha unashindwa kusoma. Yeah, sure.
Yeah. Sasa leo ni kwanza ni birthday ya Nicole na tumuishi happy birthday kwanza.
Happy birthday kwako.
Happy birthday kwako Nicole. Kitu kikubwa ambacho kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni picha zake.
Picha zake za baada ni hatari.
Bwana, picha zake.
Sasa unajua bana, mi toka picha za nani za Gigy niliongea kitu kama kile kile ambacho tena baadaye tena kuja kukiona tena mtandaoni watu wanalalamika juu ya posti za, wanasema bora hata Gigy aisee. Hivi nyie mmelogwa na nani? Watu wanalalamika, wajua zile bora.
Lakini unajua Tanzania hii imesha kuwa na utandawazi. Sasa hivi kila mmoja anaishi ambavyo yeye anataka. Kwa nguo yoyote una uwezo wa kuvaa muda wote na ukaposti sehemu yoyote.
Ya, unajua yani mimi yani sijalishi.
Yaani hakuna mtu wa kumlaumu.
Unajua mimi yani vile yani bado niko kwenye point yangu ile ambayo nilikuwa naongelea kwa Gigy. Sawa, sio tatizo kuposti. Mimi sitegemei kukutana na huyo hapo mwanamke, sitegemei kuonana naye, unaona? Kwa hiyo nakuja kuchukulia tu kwa upande wa ndugu zake. Upande wa ndugu zake. Imetokea labda imetokea hata msiba.
Ndugu zako wameshamzoea. Yaani wewe ndo unaona kuna gumzo, lakini ndugu zake wameshamzoea.
Imetokea msiba. Hakuna mtu anaweza kuzoea tabia hivyo. Ndio maana hata kijana akiona kia, unajua ndio maana hata vijana sisi labda kwa vijana wa kiume tabia zetu za ovyo ovyo ni watu wasema labda huyu amekuwa malaya, anavuta bangi. Ndio maana ukifika tu unavuta bangi, mzazi kama kuna uvutaji bangi lazima atareact.
Kweli.
Inafikia point mpaka unaweza kukamatwa ukapelekwa polisi ili uache kuvuta madawa, umeona? Vitu kama vile.
Kweli.
Sasa hii tabia zake, kama kuna mtu ambaye mzazi kabisa wa Kitanzania wa Kiafrika anapenda hii kacha. Unaona hii kacha ya kukaa hivi. Kwa mimi nitolee mfano kwamba mpo kwenye kikao labda kwenye msiba hata wa ndugu muhimu, kuna picha za hivi, umeona? Yaani mimi huyu hapa ndugu zako lazima kuna ambao wamekufollow kwenye ukurasa zako za Instagram wapi sehemu tofauti tofauti, lazima tu watakuwa na concentrate na picha zako. Mpo msiba sema ndio huyu hapa kaja leo kavaaje, mtu angalie kavaaje leo, huyu hapa anakuja, ndio hapo gari yake hapo anakuja. Kwa unafika hivi kwanza, leo kidogo kajistiri bana, leo kajistiri, lakini kwanza kwani anavaga vibaya, subiri nikuonyeshe.
Watu wanakujua.
Unasema anavaga, wanaanza kuingia wale wakubwa ambao wana simu kubwa ambao hawezi kuingia mtandaoni, kwa wanaanza kupitia sasa sehemu. Unaona hapa siku yake ya kuzaliwa aliposti picha hizi. Unaona tunashangaa hivi kumbe ana akili za kipumbavu hivi. Unaona? Yaani unajua bana, sometimes wanasemaga Marekani kuna watu wale wa kutengeneza simu bala, mtu anachukua sperm ya mwanamke yai la mwanamke na sperm za mwanaume zinaunganishwa, ile haya anapatikana mtoto ambaye hana wazazi. Kwa hiyo sperm walijua itoa wapi na yai haijulikani itoka wapi, walijua wenyewe itoa wapi. Sasa kule tunasikia kama kuna watoto wa maabara, kwa mtoto anakuwa hana baba. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya ana live as how hana wazazi, yani yule ametengenezwa kwa hiyo akwambie mimi bana, mimi ni wa maabara, msinipeleke.
Kwa sababu ana wazazi.
Kwa hiyo mimi nimetengenezwa mzile, yani mimi sina wazazi. Lakini watu kama Afrika hatujafika kule. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana wazazi, ana dogo zake, huenda ana baba ana
Lakini unajua kazi sasa hivi ni utandawazi. Kuna kazi nyingi ambazo mtu anaweza akazifanya na zikamuingizia kipato. So maybe na yeye hii ndo kazi yake, si video vixen.
lakini nakwambia yeye sio official.
Kwa hiyo ni alafu najua huyo mrembo alipostiwa pia na 50 Cent.
Cent kwa alikubali chef.
Alipostiwa yani kama vile kuzalilishwa, yani kwamba kulikuwepo na mwanaume ambaye anafunga ndoa na mwanamke wake. Yule mwanamke alikuwa hana makalio, hana kabisa. Hana. Sasa huyu binti akachukuliwa akawekwa kwenye ile ndoa, yani akasema hawa ndo wanaovunjaga ndoa za, alafu yule yani kwa maana yake design kama hakupenda hata, lakini 50 Cent Marekani.
Postiwa. Okay. Kwa hiyo yule sio asiwe ashagashiwa. Unajua hata Marekani 50 cent, ukiongea 50 cent ni sana 50, 20% Tanzania.
Yaani kitanzania tu amemchukua 20% alikuwa ni msanii alishagaishiwa, lakini kimziki, lakini tulikuwa tunamfahamu kipindi cha nyuma alitamba sana. Ni sawa na 50 Cent kule. 50 Cent mpaka anadharauliwa na mtoto, yaani mdogo mtoto wake anamdharau baba yake. Anasema you have nothing to tell me dad. You got no money, you got no. Kuna kipindi fulani alipata skendo ya kumtukana Mayweather. Mayweather alinunua saa ya B 700, ya bilioni 700. Baada ya kununua ile saa bana, wakawa 50 Cent ametukana, amekuja akamtukana, si mtu gani unaonyesha shofu za kununua saa B 700, si unalingishia hela. Unaona? Mtoto wake kwanza ndo akamjibu shit, akamwambia wewe ushaishiwa issue baba sasa hivi. Wewe waache watu wafanye matumizi.
Mtoto wake aliyemfungaga yule.
Aliyemzaa. Yule mtoto yule Bisho yule naye si ni msanii sasa hivi, akamwambia ushaishiwa nyimbo baba. Huna mchongo, wewe waache wafanye matumizi. Kwa hiyo you have nothing to tell me dad, you got no money, you got no cars. Vitu kama vile. Kwa bana Nicole bana kikweli yani kibongo bongo tu watu bana, ndio maana unajua sisi tunakusababisha hadi tunaleta taarifa hizi kwa watu wa 2GETHER Online kwa sababu ya comment za watu wanavyolalamika.
Ya watu wanashusha mapovu kwamba bwana vipi tuta
Unaona watu wanashusha mapovu mara mbona sioni nguo ya ndani bana, nakwambia nguo ya ndani wireless.
hapa hamna nguo ya ndani.
Hapo nakwambia ni wireless, maana yake kitu hakionekani ila ipo.
Kama nguo ya ndani.
Haionekani ni wireless, maana yake ipo lakini haionekani. Unaona? Ase Nicole bana na majibu yake ni mtu yuko ovyo. Unajua sometimes bana basi hata wewe unaangalia, sio tu kwamba lazima zile video chafu. Unajua hizi kwa mfano hii picha hii sawa, ingekuwa ni video imechukuliwa wamelala wapo kitandani watu, alafu ikavuja mtaani ikasambaa hapo hivi, wanachukua hatua, umeona? Kwa sababu hivi alivyokaa hivi, yani BASATA tu hairuhusu kwanza yani, ila basi tu yani kwa sababu
Kweli kweli. Unajua sasa hivi kuna uhuru, ndio weka kwambia bwana kuna mitandawazi, kuna utandawazi.
unajua sometimes nahisi hata hili gonjwa,
So kwenye makalia hapa kuna ramani ya Afrika.
unajua hata gonjwa la corona limepunguza ukali wa vitu fulani. Yaani watu wako very concentrated na corona. Kwa hiyo issue hata baadhi ya taasisi zimesimama kufuatilia vitu vya kila mtu kwenye nafasi yake.
Hamna Nicole mimi nimemfuatilia toka zamani sana. Hata posti za nyuma zote ni za hivyo hivyo, yani zote.
Ya, ukiangalia posti zake zote ni za hivyo hivyo. Yeah.
Kwao ni mwanadada ambaye hata nahisi hata baraza nahisi hiki kitu anaruhusu.
Wanamjua.
Mimi sidhani kama unajua Nicole anavaa, sio kwamba avai, sema ndo hivyo kujistili kidogo panakuwa ni pa wasiwasi kidogo lakini ndo hivyo, ndo Tanzania ilivyo.
Changamoto sana.
Ramani ya Afrika hiyo hapo.
Ramani Afrika kajichola pale.
Aliulizwa bwana, alifanywa interview akaulizwa kwamba hivi wewe hizo tatuu nyingi za mikononi nini ya tatizo mwilini pote? Akasema mimi napenda tu tatuu. Akasema hiyo ramani ya Afrika inamaanisha nini? Akasema kwamba Nicole akasema hii ramani ya Afrika kwenye makalio inamaanisha kwamba sehemu yoyote mimi nikienda,
Mimi ni Mwafrika.
mtu akiuliza wewe from
From where? Which country are you?
where you come from, wewe unatokea wapi? Manake anamfunulia kalio, haongei.
Okay, maana yake huu ni mpira wa moto. Yaani huu ni mpira wa moto haushikiki.
Anamfunulia kalio. Sasa wewe jiulize, mtu amekuuliza ni wapi, wewe umetokea wapi, anatoa nguo, anatoa nguo.
Unatokea wapi? Yaani kusema tunatokea East Africa, tunatokea Tanzania, Nyakyusa kutoka Mbeya,
Huyu ni Waringa.
wa Iringa ya shua Iringa.
Huyu Waringa huyu. Sasa huyu manake yeye mtu akienda kule akamuuliza anamvulia nguo.
Okay.
Sasa ataonaje saa tako pasipo ataonaje ili kalio, hii ramani ya kwenye kalio pasipo kumvulia nguo?
Hao ni hatari. Hiyo ramani akaiona. Ah, see, katika watu ambao wana roho ngumu ni wachora tattoo.
Maana
Wachora tattoo wana roho ngumu sana.
roho ngumu.
Sana sana.
Unaweza kukuta hapa nyingine iko sehemu ambayo
Kwa sababu kuna tattoo moja ambayo kuchora Rihanna ipo sehemu sensitive kabisa. Kwa hiyo yani mpaka unaanza kuwaza yani sehemu hapa juu yani sasa ile alichoraje afu alichora ni wa kiume.
iko sehemu ya siri kabisa.
Umeona? Sasa unakuja anza kujiuliza hao wachora tattoo wana moyo gani?
Hata huyu, hata huyu, hata huyu, hata huyu.
Hata huyu tu yani kitendo cha stay naked and then mtu anaanza kudraw ramani hivyo anafanyeje, alafu unajua tattoo inaumiza. Si vitu kama vile. Kwa bana jamaa
Lakini anasema hii natural body.
huyu bana sawa, huyu kama kweli hajafanya surgery, ile surgery plastic surgery.
Anasema sasa ni gharama sana hiyo, hela bora angeipeleka kulima zake mchele kule.
Kwa bana aise kabarikiwa kwa mashallah, lakini sasa alivyo sana baki naked bana, kikweli mimi
Inachanganya watu.
namshusha asilimia zake, namuona tu mtu fulani ambaye
Kwa hiyo wewe pia unaungana na hawa watu wa comment huko.
sana sana naungana nao sana, mbona lalamika afu nawajibu kwamba hiyo nani nguo ya ndani ipo bana, lakini ni wireless haionekani, yaani ni wifi. Wifi connect bana, unaweza kujua kama kuna connection ya wifi hadi simu i detect yenyewe simu yenzie kwamba hapo kuna wifi imeunganisha, ndo nguo ya ndani ya Nicole. Kwa hiyo ni changamoto sana kwa kweli.
Unaona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.